Tuna miradi pia off grid. Miradi off grid tunashirikiana na sekta binafsi. Na miradi off grid na yenyewe imegawanyika. Kuna miradi ambayo kwenye off grid lakini unatengeneza grid ndogo, tunaita mini grid. Mtu anakuwa na eneo anaweza kuzalisha umeme kwa nguvu ya maji au kwa upepo au kwa nguvu ya jua. Miradi ya off grid tunayo support sisi ni miradi ya nishati jadidifu tu, ambao kwa sasa hivi nishati jadidifu nyingi inayotumika ni jua, maji pamoja na upepo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa na eneo lake akatengeneza mradi, akaja tukamsupport kwenye kutengeneza mradi na akazalisha mradi, akawa na kagridi kake kadogo, akatengeneza distribution network kwa ajili ya kusambaza vijijini. Na sasa hivi tuna vijiji zaidi ya 100 ambao vinapata umeme kwa mfumo wa mini grid. Kwa hali ya upatikanaji umeme sasa hivi Tanzania ina vijiji 12,318. Na mpaka hivi tunavyoongea, mpaka taarifa ya wiki ya mwisho ya mwezi wa 8, vijiji 10,987 ambao karibu asilimia 89 ya vijiji vyote 12,318 vimeshafikiwa na huduma wa umeme na wananchi pale wanatumia umeme. Vijiji vilivyobaki hapo ukipiga hesabu utaona kama 1331. Hivi wakandarasi wapo site sasa hivi, vijiji vyote viko kwenye mpango na ni matarajio yetu ikifika Juni mwakani vijiji vyote vitakuwa vishafikishwa na umeme, lakini vingi vyao vitapata umeme kabla ya Disemba mwaka huu. Ni vizuri watu wakajua madhara ya nishati ile ya zamani na faida ya kutumia nishati mpya. Japo maeneo mengine wananchi ni kwamba ni kama vile watu walikuwa wanajitisha wenyewe tu. Ni kweli hii nishati safi ya kupikia ambayo na yenyewe ina maeneo matatu. Kwanza ina mifumo ya usambazaji ya kibiashara, pili ina nishati yenyewe, kwa mfano hii mitungi mnayoona ndani kuna gesi, lakini tatu kuna teknolojia ya kuchomea. Inawezekana hivyo vitu kuna baadhi ya maeneo machache ya nchini vikawa vingumu, kwa sababu hawa wanaofanya hizi shughuli ni kampuni binafsi na zinafanya shughuli za biashara. Pengine inaweza ikawa ngumu kwao kufika kwenye kijiji cha ndani kabisa. Lakini sisi tunaamini maeneo mengi sana nchi bado tunaweza tukahama kutoka kwenye matumizi ya kuni na mkaa tukaingia kwenye nishati safi ya kupikia. Tumeanza program maalum ya kuwezesha ujenzi wa vituo vya mafuta maeneo ya vijijini. Sasa hii miradi mingine yote tunatoa ruzuku. Majiko ya kupikia tunatoa ruzuku, umeme tunatoa ruzuku, lakini vituo vya mafuta hatutoi ruzuku. Tunatoa mikopo ya masharti na ambayo ukiangalia gharama ya mkopo ni rahisi sana, unaweza ukaona unafanana tu na hawa, kwa sababu hata ya ruzuku tutoe 100%. Sasa hivi ukienda kwenye benki za kibiashara huwezi kupata sehemu ambayo wanakopesha mkopo wa shughuli za biashara chini ya 9%. Tena hiyo ni michache sana. Kuna program maalum CRDB ndugu zetu wana mpango, sababu na wenyewe pia ni wadau wakubwa kwenye masuala ya Green World, wana program maalum ya kusupport hizo green project. Sijajua gharama yao, lakini hawajafikia. Sisi kwetu mtu akija kukopa kituo cha mafuta anakopeshwa kwa ile riba 5%. Biashara utakayofanya kwenye kile kituo ndio hiyo hiyo itumike kulipia ule mkopo na wewe kupata faida na kukuza biashara yako. Kwa hiyo kuna vitu tunaviangalia, wengine wanaweza wakaona ni masharti magumu, lakini lengo kubwa ni kukulinda wewe mwendelezaji.